Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na taarifa zetu kuu ambapo wakulima katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kutumia mbinu za kale kuendeleza kilimo na kuboresha rotuba ya mchanga. Hatua hiyo inalenga kuboresha uzalishaji wa chakula kaunti hiyo. Boniface Barasa na mengi zaidi.
Afisa wa kilimo gatuzi ndogo la Samburu Magharibi Bernard Kitur amewataka wafugaji waliogeukia kilimo kuhakikisha wanatumia mbinu za kale katika kuboresha rutuba ya mchanga.
Ili kuongeza rutuba katika mchanga zetu, tunahakikisha kwamba katika hii eneo la Samburu wakulima wengi ni wafugaji, so kuko na manure nyingi. Kwa Kiingereza tunasema we have organic manure. So tunahimiza wakulima ya kwamba kabla hajaenda ile manure ile fertilizer ya kununua, waweke ya kwamba wahakikisha ya kwamba wametoa hiyo manure waweke kwa shamba kwa wingi, ili hiyo inaongeza mazao.
Kitur aidha amesisitiza haja ya vipimo vya mchanga kufanikishwa ili kubaini madini yaliyopo mchangani kabla kuwashauri wakulima mbinu watakazotumia katika kuboresha mazao shambani.
Kila wakati tuna test mchanga ili tuhakikisha kwamba ni madini gani yanakosekana katika hii mchanga yetu. Tukishafanya hivyo tunahakikisha kwamba ile mashauri zote chenye mkulima anafaa afanye kama there is a certain mineral ile inakosa kwa mchanga, tunahakikisha kwamba mkulima ili aweke fertilizer ili kuhakikisha kwamba hiyo madini ambayo ilikuwa imepotea ili to boost your productivity.
Na kuhusiana na suala tata ambalo linawatatiza wakulima kwa sasa ya kuzuka kwa viwavi jeshi na wadudu mbalimbali, Kitur amewataka wakulima kupiga ripoti pindi tu wanapowabaini wadudu hao shambani ili kuweza kukabiliwa.
Wanatumia hiyo nini kama karate na kupanda nyanya kidogo kidogo tu, wanamimea, unatoa hiyo matawi hapo tu. Kuuliza iko dudu uko hapa kwa dawa gani, unasumbua sana.
Jambo la kwanza, kukiwa na tishio la wadudu, jambo la kwanza tunahimiza wakulima wetu ili waripoti, wapige ripoti katika ofisi zetu za kilimo. Tukishafanya hivyo, afisa ambaye anasimamia hii eneo anaenda kuhakikisha kwamba ni wadudu gani ambayo wamevamia shamba, kwa ajili kuko na wadudu tofauti tofauti.
Asilimia kubwa ya wakazi wa gatuzi la Samburu ni wafugaji, japo katika siku za punde wameanza kubadili na kukumbatia kilimo. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, gatuzi la Samburu.
Na wakazi wa Kabete wanalalamikia kukosa huduma.